Kwa sababu kwani tunafahamu kuwa wanafunzi wanajisomea hapa nyakati za usiku, na kuna wengine ni wakazi wa hosteli wa hapa chuoni. Kwa hiyo tumekuwa tunapata maneno mbalimbali kwamba bwana, mnazingua sana, yani mnatucheleweshea hii huduma. Hatimaye hayawi hayawi yamekuwa. Ndugu mgeni rasmi, Heritage Drinking Water Limited ilianzishwa mwaka 2020 tarehe 7 Aprili kwa lengo la kutoa huduma hii ya kuchakata maji na kuuza maji ya kunywa safi na salama sana kwa viwango vya juu sana kwa bei ndogo kabisa ya lita 1 shilingi 200 na lita 5 kwa shilingi 1000, yani buku, na lita 10 kwa shilingi 2000. Tunatumia teknolojia ya reverse osmosis ambayo hutumika kuchakata maji ya kunywa duniani kote. Maji yetu yanauzwa kwa bei nafuu sana ili wananchi waweze kuokoa pesa na kutunza mazingira. Tunatumia chupa za kudumu ambazo tunaziuza shilingi 600 tu ili kutunza mazingira yetu. Lakini pia tunaruhusu wateja wetu kuja na vyombo au chombo chochote kukinga maji haya, chupa yoyote ya kampuni yoyote, kikombe, jagi, ndoo, dumu na kadhalika. Mashine yetu inatumia teknolojia ya ozone kuvisterilize kwa sekunde 6 kabla ya kuviwekea maji vyombo hivi, ili kuvisafisha na kuua vijidudu vyovyote ambavyo vinaweza kuwepo kwenye vyombo hivyo. Kwa sababu ya bei nzuri sana ya maji yetu na pia kwa kutumia chupa za kudumu, kauli mbiu ya kampuni yetu ni okoa pesa, tunza mazingira. Heritage Water, okoa pesa na tunza mazingira. Ndugu mgeni rasmi, maji ya Heritage Drinking Water kama tunavyoyaita yana kiwango cha juu kabisa cha ubora cha Tanzania Bureau of Standards.
Kama alivyosema hapa mkurugenzi mtendaji, maji yanauzwa 500. Yalikuwa yanauzwa 500, sasa hivi ndio yamepanda kidogo. Lakini hii 500 hii, mimi napenda kusema kwamba si wanafunzi wote wanaoweza kuafford shilingi 500. Nina historia ya wanafunzi wengi tu walikuwa wanatoka hapa wanaenda kudownload maji. Kuna mtu mmoja alifungua kantini fulani maeneo ya Posta. Jioni mtu anaenda kudownload maji pale kwa ajili ameshindwa kununua chupa yake tu ya shilingi 500. Kwa hiyo uwepo wa huduma hii hapa kwetu utasaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa sana maradhi ya matumbo, typhoid, kwa sababu wanafunzi wetu wengi wengine wanaoshindwa kwenda kupata maji huko wanakwenda kufuata, wanakunywa bombani ya kawaida ambayo hayana treatment yoyote. Kwa hiyo naamini kwamba huduma hii imekuja kwa wakati sahihi na pia itakuwa na manufaa makubwa kwa wana IFM, si wanafunzi tu, hata sisi staff. Ukileta dumu lako hapa ukijaziwa lile la lita 20, ukiwa na pesa nyumbani, umeokoa shilingi ngapi za kununua maji? Nyingi. Kwa hiyo naamini kabisa huduma hii itasaidia sana sana sana. Na sisi kwa kuwa sisi ni wanafedha, hicho kiasi kingine ambacho tulikuwa tunaweza kuafford kununua hayo maji, sasa tutakisevu kikafanye mambo mengine. Kwa hiyo nashukuru sana, na pia tutazidi kuhamasisha, kwa sababu najua wanafunzi wetu wengine hawajatokea hapa kwa sababu wako kwenye vipindi, lakini tutatumia modality kupitia serikali ya wanafunzi kuambia jamani, huduma imefika nyumbani, kwa hiyo wakaribie. Kwa hiyo kwa haya.
Na watu wengine ambao wanatutazama mlioko hapa. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema kwa kutuwezesha kukutana na hapa asubuhi. Pili, nawashukuru Heritage Drinking Water kwa heshima hii ya kunialika kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kuzindua rasmi kituo hiki kipya cha kutolea huduma ya maji safi na salama ya kunywa hapa chuoni IFM. Hizi ni jitihada kubwa za kuwasaidia wanafunzi wa chuo hiki pamoja na wafanyakazi na jamii nzima ya chuo kuweza kupata huduma bora ya maji ya kunywa kwa kuwasogezea huduma hii muhimu. Asanteni sana Heritage Water. Baada ya kupokea barua yenu ya mwaliko, nilifarijika sana kwa kuwa mmetambua hitaji muhimu la wanachuo na wananchi, hasa wanafunzi wa hiki chuo cha IFM kupata huduma ya maji safi, salama na ambayo ni nafuu sana kwa bei ya kizalendo ya lita moja kwa shilingi 200. Hongereni sana Heritage Drinking Water Limited. Wanafunzi, wafanyakazi na jamii nzima ya IFM, pokeeni huduma hii kwa shangwe sana, maana wengi wananufaika na huduma hii kwa muda mrefu sana.